Promover TV, a home of testimonies.
Karibu sana kwenye kipindi cha ushuhuda. Tumepata nafasi nzuri ya kukutana na mtumishi mmoja wa Mungu ambaye yeye ana ushuhuda mkubwa sana.
Wakuhangaika kweli kunani kukatwa kinani kunikata kitofu. Maana yake yule joka alipanda moja kwa moja akaenda paka pale kwenye kitofu akafanyaje? Akauma akakata lile la nyuma ambalo niliotoka nalo akalimeza.
Alikuwa ni mganga wa kienyeji na alikuwa ni mshirikina. Ukitaja jina Songo, watu wa Mwanza nchini Tanzania watakuwa wanamkumbuka sana.
Na kwa yule mtu alipasuka, ile luhindu ikaniletea ile roho ikiwa ni nzima. Yeye atajisikia kwamba nimechoka, ngoja niende nikalale. Anapoenda kulala kitandani, tayari pale wanamkuta amefanyaje? Amekufa.
Huu ni ushuhuda mkubwa sana, utakujenga sana, utakubariki sana na utakuinua sana.
Na mimi nikajikuta niko na babu, tukaondoka naye, tukawa tumeingia mle kwenye maji, tukakaa siku 7. Akaniambia, nimekuita nije nikupe mambo yangu yote. Maana yake mimi sasa ninaenda kufanyaje? Kufa.
Amefanya matukio makubwa sana, yote tutakwenda kuyasikia katika kipindi cha ushuhuda siku hii ya leo.
Wakaniloa kwenye mikono yangu, mikono ina alama mpaka leo. Wakaniloa kwenye mapaja na mapaja na alama. Wakanitundika kwenye ile miti walioisema, chini wakakoka moto, yani moto ukawa unawakia katikati, wakalichomeka kwenye moto ikawa jekundu kama moto, wakatoboa mkono wangu wa kushoto, nina alama mpaka sasa hivi hapa kwenye mkono. Hapo hapo ndio ilipatikana tundu, wakaniingizia ile hirizi.
Tutakuja kusikia hilo tukio na mengine mengi katika ushuhuda huu ambao ni mkubwa sana. Kati ya shuhuda ambazo hautakiwi kuzikosa mwaka huu ni pamoja na hii.
Promover TV, a home of testimonies.